Karibisha jirani katika ibada ya lunch hour ya Friday ya leo, na umwambie kwamba nimefurahia kukuona katika nyumba ya Bwana leo. Amen. May God bless you. Kwa kupatikana hapa siku ya leo. Mungu akaweze kuwatenda mambo mazuri. Karibuni kwenye viti tukaweze kuketi. Haleluya. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Mungu amekuwa mwema kwangu na ninazidi kutengeneza urafiki na yeye na nimeona uaminifu wake. Praise the Lord. Kwa hivyo nimesimama kwenye madhabahu haya, Yesu Kristo akiwa ndani yangu na nikiwa nimeokoka. Haleluya. Nashukuru Bwana pia kwa sababu ya kutupatia mchungaji jana. Nina imani ya kwamba tutapata wakati mwingine wa kuwa na watu wengi katika ibada za lunch hours. Na Mungu ataweza kutubariki na kutuinua. Sasa siku ya leo ningependa nizungumze kuhusu having nothing of Satan. Having nothing of Satan. Nilikuwa nimewaeleza ya kwamba tutafanya anointing service, na ile anointing service ambazo tunazifanya ni anointing for restoration. Na this week nikaangalia nikaona ya kwamba hatutakuwa na wakati mzuri wa kujifundisha, na si vizuri kufanya ibada ya mafuta kama haujui na haujaelewa ni kwa nini tunaifanya. Na kwa hivyo nitaweza kuchukua mambo mengine sita next week that God restores. Alafu hiyo Friday itakaokuwa imefuata tufanye anointing service. Sio ni sawa? Bwana asifiwe. Alafu tumalizie hiyo topic, we start another topic na tuenende kulingana na vile Bwana atatusaidia. Na kwa hivyo Mungu awabariki tunapoingia katika neno la Bwana in the book of John chapter 14 and verses 30. Naomba ya kwamba tuwekewe scriptures kwenye screen zetu tukaweze kusoma pamoja na Bwana atatubariki. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Na watu wa Mungu, hakuna usiku ambayo unakuwaga mrefu sana. Kila usiku huwaga una masaa yake na unaisha, na Mungu analeta mwangaza tena na tunapata imani na nguvu za kuendelea. Haleluya. Kwa hivyo if you are passing through a tough moment in your life, it's just a matter of one night, and then the light of God is coming and shine over your life, and things will be different from that time in Jesus' name. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo it's good to persevere, uweze kuwa na nguvu katika Bwana, ujitie nguvu katika Bwana, kijua ya kwamba Bible inasema ya kwamba kilio gikoragwo utuku, kilio inakuwaga usiku, lakini asubuhi inapokuja furaha na shangwe ndio huwaga zinakuja. Kwa hivyo wakati unapitia kajambo kazito, unajua ya kwamba it is your night. Amen. Na night haikuwagi throughout, si ilikuwa na tukalala na tukaamka, na sasa tuko mchana. That is how things unfold in this life. Kuna wakati ambapo inaweza kuwa ni night yako, but your day must come. Praise the Lord. Wakati ambapo kunakuwa na kubadilishana kwa day and night, it must happen. It must happen. Kwa hivyo usiku haiambiagwi ya kwamba ni time yako ya kwenda, kwa sababu masaa ya mchana ikifika lazima mchana itokee. Amen. Kwa hivyo Mungu aweze kuwabariki. Having nothing of Satan verses chapter 4, 14 of John and that inasema, I will no longer talk much with you, for the ruler of this world is coming and he has nothing in me. Kwa Kiswahili nimeona sasa our media inaendelea, tuwapigie makofi mazuri. They are doing well. We have both Kiswahili na sasa hakuna mateso tena. Mambo yamekuwa rahisi ama namna gani? Kiswahili nasema mimi sitasema nanyi maneno mengi tena, hadi sitaongea na nyinyi sana, lakini kuna kitu moja ambayo nitasema kabla nipunguze maneno. Akasema hivi, kwa maana yuaja mkuu Wa ulimwengu huu, wala hana kitu kwangu. This is Jesus speaking. Ni Yesu anaongea. Na ukitazama ile maneno ambayo anaongea hapa ni maneno ambayo inafaa tujifundishe naye na tujifundishe naye kitu kubwa katika maisha yetu. Anasema ya kwamba shetani hana kitu kwake, hata kama yupo, kwa sababu ana acknowledge ya kwamba mkuu wa ulimwengu huu yuaja, he is there. Lakini anasema kitu ambayo inafaa sasa tuishukue ikuwe sermon yetu ya kwamba lakini mimi sina kitu cha huyo ambaye anakuja. Amen. Ni kitu gani ambayo Yesu anataka tujifundishe hapa? Let me tell you something. Wakati wowote ambapo kuna kitu ya shetani katika maisha ya mtu, huaga inamkaribisha kwa maisha yako. Kwa hivyo what invites the activities, the presence of the enemy is having something for him in you. Hallelujah. Yesu alituambia ya kwamba this body is the temple of the Holy Spirit. Kwa hivyo kuna ile influence ambayo inafaa ikue katika maisha yako, itokane na mwili wako kulingana na who occupies your body. If it is a temple of the Holy Spirit, then there must be manifestation ya presence ya Holy Spirit katika maisha yako. Si ni ukweli? Bwana Yesu asifiwe. Na mtu yoyote ambaye ameokoka huanga akiwa hekalu ambalo limebeba madhabahu. Madhabahu ni mahali ambapo kunafanyiwa mabadiliko ya maisha. Praise the Lord. And therefore, shetani huaga anabebwa na kitu ambacho kiko ndani ya mtu kiwa kwa mwili wake. Bible inatuambia katika Galatians chapter 5 and verses 16 that sasa tujue haya, ule ambaye anatembelea kwa nini? Kwa spirit will not fulfill the desire of the flesh, isn't it? Kwa hivyo mtu yoyote ambaye ako na kitu ambacho kinaitwa flesh has not been able to subdue the flesh, hajaweza kushinda the flesh or the sinful nature in a man. Ndio in another name inaitagwa flesh. Kwa hivyo mtu anakuwaga na flesh mara mbili, the flesh kama ni mwili na flesh ikiwa spirit that can control the body. Are we together? Na kwa hivyo the sinful nature ambayo inaitwa flesh, as long as you have that sinful nature, what it attracts is what is against the spirit of God. Na wakati wowote ambapo the sinful nature or the flesh imeweza kupokea chochote, inapokeaga kutoka kwa shetani. Na wakati imepokea, imeruhusu adui sasa presence yake, influence yake kuwa ndani yako. Na kwa hivyo from that presence, the presence of the enemy in somebody's life, tutaanza kuona vitu ambazo ziko related na adui, sio za Mungu. Watu hapa wakiongea kwa lugha pakanso toporoliza dabashna kutazodarabalabakata, unaangalia hivi unasema na, watu wamekuwa sijui kama nini. Hata mtu mzima anaweza akalia, kwa sababu what is controlling you is contrary na ile ambayo ina control huyo mtu mwingine. Kwa hivyo katika dunia hii we have only two people, na si dunia peke yake, hata kwa kanisa tuna two fashions of people. Number one, yule ambaye ako katika flesh na yule ambaye ako katika roho. Na wakati wowote ambayo mtu aliye katika roho atakuwa na vita, anapigagwa na yule aliye katika mwili. Roho taki kihura roho. Mungu hawezi piga Mungu. Kwa hivyo wakati ambapo utakuta ya kwamba uko na conflict na mtu kwa kanisa, lazima unajiuliza swali moja, niki ndira manifest? What am I manifesting? Is it a fruit of the Holy Spirit or is it a fruit of the enemy? Kwa sababu it must be one.
Na katika maisha hii lazima uonyeshe ile kitu ambayo iko ndani yako ni nini. What is it? What is it? And men and God will judge you kulingana na what you produce. Ni nini huanga unatoa? Tukikutana na wewe, what do you have? Tukiongea na wewe, what do you have? Ukiwa peke yako, what do you show? Unaonyeshanga nini? Maanake kuna watu ambao kanisani ni wazuri, kwa barabara ni wazuri, lakini akiwa in private is a wicked person. Kwa hivyo huyo mtu ambaye hata kama tunaweza kudanganywa, we can be deceived by our eyes in the secret places ambapo Mungu anaona yeye, anaonanga mtu ambaye ni wa mwili, na ile kitu mtu wa mwili anaonyeshanga ni presence ama elements ambazo zinafuatana na shetani ama zinalingana na shetani. Praise the Lord. Kwa mfano ukiona mtu ambaye ana hatred ama ana chuki ndani yake, hapendi watu mpaka anasema wasiwasi, mimi fulani nikimuona nasikiaga kama mkono inaweza jiinua yenyewe ianguke kwa kichwa yake. Nasikiaga naweza toa vita, yani unasikiaga hasira ingine inakuja kwa sababu kuna kitu ambao kilifanyika between you and that person. Sasa hatred ikakuja. That hatred, what it is attracting is a conflict, is battle between you and that person, isn't it? Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo ni kukuonyesha ya kwamba ndani yako uko na kakitu ya shetani. Wina kakindu ga shaitani. Are we together? Na ndio maana Yesu anasema confidently ya kwamba hata kama shaitani yuko hapa katika dunia hii, me I have nothing to worry about. Why? I don't have anything for him. Kwa hivyo hawezi akakuja kwangu. Why? I have nothing with him. I have nothing for him. Yani hakuna invitation ambayo niko naye ndani yangu inaweza kumwita akuje aniingilie. And this is a call for Christians. This is how a Christian should be. Ya kwamba hauna kitu ambayo inaweza kuvutia shetani. Mtu wa hasira atafuta shetani. Na hasira ikikuja, you must do something ambaye you regret about. Italeta kashemu. Shemu ni ya shetani ama ni ya Mungu? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Uliza jirani, do you have something? Usimuulize kama ni ya Mungu ama ni ya shetani, lakini there must be something. There must be something either for God or for the enemy. Mimi nilikuwa naomba Bwana wakati ambapo I was leading this word, nikimwambia ya kwamba si Mungu afikishie tu wakati ambapo shetani ataangalia aone hakuna kitu ambayo inamuinvite kwa kanisa, tumweke nje. Aangalie tu aone katika maisha yako kama mtu ambaye ameokoka hakuna kitu inamvutia, akae nje. Ukuwe na confidence ya kusema ya kwamba I have nothing for the devil. Lakini sasa tukiangaliana, we are almost all of us guilty of something. If it is not a lie, it is a deceit. If it's not a deceit, it is immoral. If it is not immoral, it is war. If it is not war, it is gossip. If it's not gossip, sijui it is what. Kwa hivyo unakuta ya kwamba hata kama hatujaambia shetani ya kwamba karibu kwa kanisa, kuna vitu ambazo there is a highway ambayo tumetengeneza na tumemwambia kwamba karibu, hatuna shida na wewe. Halafu tunateseka, tunapata mashida nyingi, tunapata uzito mwingi wa maisha because the enemy is in our midst. We have invited the devil. Hata kama tunaongea na lugha na hatuchelewi kukuja ibada, unakuta ya kwamba kuna kitu ambaye inafurutaga shetani kwako. Are we together? Tusalimiane. Bwana asifiwe. Do you have something that can attract the enemy, that invites the presence or the influence of the enemy in your life? Wacha niwaambie ukweli, wadugu na wadada, ya kwamba ile vita ambayo iko is between you and what you are carrying, what you have. Praise the Lord. Ile vita ambayo shetani analeta kwako Analeta kulingana na ile kitu ambaye uko naye yake. Niguo kana tiguo? Because sasa ukidanganya alafu tena kesho nijue ya kwamba na Mama Blessing alinidanganya, nitajua ya kwamba huyo hata hakuna habari anaweza kunipatia niamini. Na ni mfano nimewapatia, si ndio? Hakuna kitu ambaye tunaweza kudiscuss na yeye na niibebe serious. Kwa hivyo hata wakati ambapo atakuwa na jambo ambalo linahitajika tubebe kwa uzito na tubebe vizuri, hatutamwamini. Tutasema ya kwamba hiyo tutaamini wakati itakuja. Tutaamini wakati itakuwa imekuwa fulfilled. Because many of us, we don't live our life. Huwaga tunaishi maisha ambayo tumejifisha. Lakini hata ukijifisha na umeinvite shaitani, there must be a character, a trait ya shaitani ambayo itakuja. Na tutaanza kuulizana, na nowe, ni yeye tu ambaye amefanya hivyo? Ni yeye tu ambaye ameenda hapo? Ni yeye tu ambaye amepigana, amesema? Ni yeye tu ambaye amefanya ile kitu? Because the trait will not lie. Praise the Lord. The spirit in operation will not lie. Itajionyesha vizuri waziwazi. Na tuone ya kwamba huyu hata kama tuko kwa kanisa moja, bado kuna kashida ambaye ako naye. Praise the Lord. Wakati tulikuwa primary school, kuna kamtu kamoja ambaye kalikuwa kama kamuguruki, lakini si ile muguruki real, kwa sababu ile uguruki yake ama ile uwazimu ilikuwaga inakuja na matiribu. Kama wiki moja utakuta ya kwamba kuna siku amekaa kama hayuko sawa, lakini hizo siku zingine nyingi unakuta ya kwamba ako sawa, anaweza fanya kila kitu. But when ambaye amekuwa mad, ndio hiyo wakati ambaye akili inakaa kama imeharibika, hakuna mtu alikuwa anataka kurelate na yeye. Tukaendelea hivyo mpaka tukazoea anaweza kuharibika anytime. Kwa hivyo tulikuwa tunamkaa tukiwa tumejisikia ya kwamba hata akiwa karibu na wewe ujue anaweza kukushika nywele hivi afurute, afurute, akushike shingo hivi, akunyonge, akushike, akunyonge, alafu akushekele. Amekunyonga na alafu anakuweka chini, alafu anacheka. Ha? Akaenda hivyo, akaenda hivyo, akaenda hivyo. Mpaka wakati moja kuna mhubiri mmoja ambaye alikuwa karibu na kwetu, akaanza kuangalia mtoto akasema, na this behavior haifai kuwe na huyu mtu. Hafai kuwa na this kind of conduct. Yaani anaweza shika kamtu kengine kalika yake, kananyoka mpaka kana faint. Alafu anakaangalia anacheka. Baada ya wewe ukikuta mtu amefaint, ukiwa mtu ambaye ako na spirit ya Mungu, inafaa ufanye nini? Si tunasomaga habari ya the Good Samaritan. That is the behavior. Lakini huyu alikuwa anafanya opposite. Akiona kuna kitu ambaye anaweza kanyaga, anakanyagilia. Unless sasa wazee kama 5 wakuja wasaidie mtoto mwingine, kulikuwaga na shida kubwa. Na hako katoto kakaanza kufanywa counseling pole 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 pole, kakaanza kuombewa, kakaanza kuonyeshwa vile ambavyo watu wanakaa, kakaanza kuongeleshwa na kuonyeshwa kwamba hii kitu inakuwaga baya. But at some point hata akiambiwa ilikuwaga baya, bado ilikuwa inaonyeshana iko ndani yake. Kuna wakati ambapo kageleta fujo mpaka mama yake anapiga duru. Mkienda mnaambiwa kwamba nisaidieni ni huyu. Na ni mtoto wa primary, hata hajafika 5. Na alikuwa anasaidiwa. Lakini wakati ambapo kalikutana na msaada wake, hiyo maneno yote hatukuiona tena. Hakakunyoga tutoto twingine tena, hakakukanyaga tena, hakakufanya mama apige duru tena. Kakatulia mpaka tulikuwa tunaulizana, huyu ni yule mtoto tu wa... Sitaki kusema jina lake kwa sababu anaweza kuwa atakufuata hii kitu ambayo tunaongea hapa. Lakini sote tulikuwa tunaulizana na tunaambiana ya kwamba kai, kwani mtu anaweza badilika? Kai muguruki angituika mundu sawa sawa. Muguruki anaweza kuwa mtu ako sawa. Praise the Lord. At some point, I was trying to learn from that person, from that boy, that young man. Yale mambo ambayo alikuwa anateseka kwa sababu yake na hajui ya kwamba inamtesa. Anaona kama ni raha, anaona kama ni maisha. Lakini kwa watu wengine wakiangalia, walikuwa wanaona shaitani mwenyewe.
Hata kuna mguluki mwingine ambaye alikutana na Yesu, mapepo ikaanza kuongea ndani yake, wewe umekuja kutuharibu kabla ya wakati wetu kwa nini? Alikuwa anajikata, anafanya kila kitu, lakini wakati ambapo amekutana na Yesu, si maisha yake tunaambiwa ilibadilika. By the way, Bible inatuambiaga ya kwamba mpaka akafuata Yesu. Sasa yule mtu alikuwa amemuona asubuhi na akamtusi, akamuita maneno mabaya mabaya, na hata language yenyewe alikuwa anaongea haelewi. Alafu sasa amekutana na yeye jioni, si ni watu mbili tofauti. Bwana asifiwe. Sasa lazima tuelewe wewe uko laini gani? Uko laini ya influence ya kitu ambayo si ya Mungu, ama uko laini ya influence ya vitu ambayo ni ya Mungu? Where is your line? Sijui kama Kizungu inaongeagwa hivyo. But I believe that you understand what I'm saying, isn't it? Laini yako ni gani? Laini yako ni gani? Haka kamutu kalikuwa kakakuwa kamutu kapole. Kapole. Mpaka wakati mwingine ulikuwa unakaangalia tu. Isipokuwa ni ile fear ya kujua history ya kwamba no kuhitane. Kanaweza guruka kachukue mawe kama pige mpaka mshindwe ni nini inaendelea. Tulikuwa tu tunaona kamutu kamebadilika, kamutu kazuri, kamutu kapole. Akakauliza ile mambo ya kitabu, kanafanya tu kichwa namna hii. Sasa nataka nikueleze hivi. Jina la Bwana litukuzwe. Praise the Lord. Kuna vitu ambazo huwaga zina attract the presence of the enemy in the life of a man. People who are not faithful, they are not faithful with their own tongue. They are not faithful with their own behavior. They are not faithful with their own possessions. Let me tell you, unfaithfulness is the opposite of faithful. And faithful is a word comes from faith, believing on something and trusting and committing into it. Wakati wowote ambapo umejikuta ya kwamba you are not faithful, there is what you are inviting in your life. Kuna kitu ambayo unafuta, na wakati ambapo itakuja ianze kukuonyesha the true color. You know, the devil is cunning. Kwa hivyo hata kuja mara moja na kuambia kwamba nimekuja, atagojea wakati ambapo anajua ya kwamba you are in your weakness, that is when he will hate, he will manifest, na wakati huo hautakuwa na nguvu. Are we together? Kwa hivyo ni vizuri tunajiuliza kama vile ambavyo Yesu aliuliza. Eh? Ni vizuri kusema kama vile ambavyo Yesu alisema. Ninajua ya kwamba shetani yuko katika dunia hii, lakini hakuna kitu niko naye ya shetani, na kwa hivyo hana ruhusa ya kuingilia maisha yangu. This is a question you should ask yourself every day. Kuna kitu ambaye niko naye inaweza kuruhusu adui aingilie familia yangu? Kuna kitu ambaye ninafanya inaweza kuruhusu shetani akuwe invited kwa watoto wangu, akuwe invited kwa biashara yangu, akuwe invited kwa ministry yangu, akuwe invited kwa ile relationship ambayo mko naye na watu? Is there anything ambaye wewe mwenyewe as a person, this is what we call self examination. Unajiangalia wewe mwenyewe na unajua ya kwamba kuna kitu ama hakuna. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo ile vita inakuwaga ndani ya mtu, na nimewapatia hiyo mfano ndio nikupatie two characters of people, ya kwamba kuna mtu ako under influence ya powers za enemy kwa sababu aliruhusu shetani akuje, na kuna mtu mwingine ambaye amebadilika kabisa, hata anajuaga ya kwamba shetani yuko, lakini hakuna kitu ambayo niko naye yake. Kwa hivyo kuna vitu vya shetani watu wanabebaga kwa kanisa. Ama niache kusema hivyo, si ni ukweli? Sasa kama wewe ni mdanganyifu na tuko na wewe hapa, hauna kitu ya shetani? Kama wewe ni mtu wa gossip na tuko na wewe hapa kwa ibada, hauna kitu yake? Ya, tuangaliane vizuri. Hauna kitu yake? Si wewe, nasema huyo mwenye ako hivyo ako naye. Amen. Mtu ambaye ni wa fujo na conflict na marakara, ile burning anger, na tuko naye hapa kwa kanisa, ako na kitu ya shetani ama hana?
Si yako naye? Bwana Yesu asifiwe. Na wewe uko na nini yake? Sasa hizo vitu ndio inatusumbua hapa. Zile vitu ambazo tunakuja naye kwa nyumba ya Bwana na tunataka kukaa naye katika ufalme wa Bwana, na tunajua si vizuri na si za Mungu, ni za adui, na tunazi embrace. We embrace them na tunataka kukaa nazo, na tunasema ya kwamba hakuna shida. There is no problem. Ephesians chapter 4 and verses 27. Kuna kitu very interesting ambayo inatuambia. Si ni vizuri tusome? Bwana asifiwe. Tumesema tunasoma wapi? Ephesians 4 and 27. Wacha tuwekewe kwa Kiswahili na Kizungu. Then we compare and go along with the two. Na Bwana ataweza kutuonyesha vile inafaa tukae. Kwa jina la Yesu. Hallelujah. Hallelujah. And he himself gave some to tunasoma 27, verse 27. Nor give praise to the devil. As simple, as clear as that. Wala msimpe ibilisi. Haya, sasa ni kusema ya kwamba ibilisi ni nafasi anapeangwa. Hawezi akakuja kwako forcefully. Hakujagi akaingia kwa maisha yako na nguvu, anapeagwa space. Bible inatuambia ni nafasi anapeagwa. Nor give praise to the devil. Sasa what Jesus did ni kunyima, alinyima the devil space. Na hata sisi inafaa tuamue kutoka sasa ya kwamba we will not give devil space. Kwa mind yetu we will not give devil space. Mawazo yetu, the mind of Christ, ianze kufanya kazi ndani yetu katika jina la Yesu. Na Bwana atupe neema na atusaidie ya kwamba wakati ambapo Yesu atakuja, greed. Unajua kuna watu ambao wanakuwaga na greed na hawajuangi, lakini hatakagi kuona kitu mzuri kwa mtu mwingine, lazima atasikia vibaya. Hata akiambiwa ya kwamba na hii gari ni ya fulani, unaona ameangalia na huko mpaka anaanza kuuliza na yangu itakuja lini? Huyo mtu ako na greed. Ako na greed inakuaga na wivu, envy. Alafu tunasema ya kwamba hatuna vitu za shetani. Na unajua sasa vile uliangalia kiatu ya mtu mwingine hapo ukakasirika. Ukaanza kuuliza Mungu kama ni wao peke yake inafaa wafae hiyo kiatu. Na nguo za kwaya hapa vile walikuwa smart na praise team. Vile walikuwa wanasema tu, unauliza ya kwamba kwani ni wao peke yake wanaweza kufaa? Ni, yani unaanzaga everything you must bring it into contrast with something else. Si you celebrate ya kwamba kuna mtu unaona ako smart, you can copy from that na wewe ukuwe smart. Na no twende kuona ũrĩa ũkoragwo hana. Wĩkũ? Inua mkono tuone. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ako na greed, yani kila kitu anataka ikuwe yake. Anafuatagwa na kitu inaitwa wivu. Na hizo ni element ambazo ni za adui. Amen. Sasa kwa sababu tumeenda sana upande wa dhambi kubwa, ati huyo mtu si mlevi, hakunywi bangi, hakunywi kiraiko, hakunywi sijui kitu gani ingine, na hafanyi umalaya, hafanyi uzinzi, hafanyi nini. Tunaweza kuona kama tuko wazuri, lakini ni vizuri kujiangaliaga. Uwe na kakitu, uko na kakitu ya shetani ambayo unaibebaka. Bwana apewe sifa. Praise the Lord. And this is where we lost or we gain the battle. Hapa ndipo huaga tuna shida ama tunapoteza vita kulingana na who are you carrying or what are you carrying. Do you have something for the enemy or do you have the Spirit of God? Because if you don't have something for the enemy, you'll have something for God. Na kwa hivyo, our battle, we lost it at this platform. What do you have? Ni nini ambaye uko naye? Ambia jirani ya kwamba this is where you lose or you win the battle. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. The other thing you should know is that this is where the transfer is done. The transfers of life. Kwa sababu wakati ambapo umeruhusu Kitu ya shetani, ya adui wa maisha yako, ya Ukristo na imani yako, aingie ndani yako. What do you expect? He will start fighting what God has brought over your life. Ataanza kupiga zile baraka ambazo zimekuja kwako. Ataanza kuharibu, kusabaratisha. Ataanza kuua kile kitu ambacho Mungu amekupatia na amekuaminia. Bwana Yesu asifiwe. Transfer inakujaga hapa. Unakuta ya kwamba ulikuwa na vitu vizuri, ulikuwa na marafiki wazuri, walikupenda, walikuita kwenda kwa maombi. Lakini sasa hata hakuna mtu anakuambiaga kuna prayers, kwa sababu ulibeba kitu ambayo si ya Mungu. Ukikuja hapa mkifanya maombi, ukitoka hapo nje unaanza kuomba na wewe ulikuwa unapiga kelele sana. Hiyo siku nyingine please, unaanza vita na watu. Sasa wanaona ya kwamba you are not friendly to them. Yani there is no love, isn't it? Hakuna upendo. Na kwa hivyo utakuta ya kwamba watu wameanza kufanya nini? Kuondoka kwako. That is how you lose even your destiny helpers. That is how you lose even your mentors and models in life. Kwa sababu what do you have? Or what is the something in you? Ni nini ambayo uko naye ya adui? Adui akikuja, si tunajua kazi yake? Hiyo ndio anaanza kuifanya. Kwa hivyo unakuta kuna transfer nyingi. Kuna transfer nyingi zinafanyika kwako. Ulikuwa unakuja hapa unatuibisha na Mungu anashuka. Na tunaona uwepo wa Bwana na tunaona kabisa kabisa unaenda katika roho. Saa hii hata ukichukua microphone unatupea story za sijui za Wakaguku. Unatupea maneno nyingi ambayo tunashindwa hata kujua njia ni gani, inaenda hivi ama inaenda namna hii. Tunashindwa kuelewa what is the way. Unatupeleka pande gani? Kwa sababu sasa umetoka katika mahali ulikuwa and what you have has been transferred. Kimeondoka. Watu wengi wameibiwa hapa. Unaruhusu shetani, kakitu ya shetani ingie ndani yako. Kwa sababu hauko faithful na 10 shillings. Hata ile moja ambayo Mungu anataka ulete, kila kitu inaenda. Unakuta ya kwamba you have nothing because you allowed the devil to come. Unbelief inakuja. Sema transfers inafanyikaga hivyo. Wakati umeruhusu ka kitu ya shetani ingie kwa. Do you have something for the enemy? Do you have something for the devil? Hii hata sitaitisha altar call. Hakuna mtu nitaita. Wewe mwenyewe utajiangalia. Si ndio? Praise the Lord. There is a time ambayo tuliona watu wakipewa ile kakitu ya polio. Si mnakakumbuka? Ile advert ilikuwa inakuja kwa TV yetu. Okay, sijui kama yenu ilikuwa inakuja hivyo. Walikuwa wanasema ya kwamba tupeleke watoto wa 5 years and below. Is it below or from 0 to 5 years? Waende wadungwe. Hapo chini wakimaliza walikuwa wanachora kamutu kamekaa namna hii. Wanasema kick polio out of kamwali gani hilo? You kick out of Kenya. Si ndio walikuwa wanasema? So this is kind of a message ambayo inakujaga kutuambia ya kwamba kick devil out of the church or kick devil out of me. Bwana apewe sifa. Na ile kitu ambayo huaga inakuaffect emotionally, socially, katika maisha yako ya kawaida is what is within you. Kwa hivyo if you allow the enemy to come, aingie ndani yako, he will operate from within and you will not know. Utakuwa tu ukiona ma result mabaya mabaya, influence baya baya. What affect you is what is in you, what you have already allowed to come have dominion and rule over your life. Bwana Yesu asifiwe. And there is no secret. Every man must reveal ni nini inakuwaga ndani yake. Na nimemaliza kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Si tusimame tushukuru Bwana na tumwambie Bwana ya kwamba atusaidie.